Dadeki zako mpumbavu wewe, kumbe hunijui vizuri. Wewe unanisikiaga tu nahisi. Kumbe unanisikiaga tu, hujawahi kuniona upande wangu wa pili. Sasa ngoja leo nikuoneshe.
Dada! Mama! Wifi! Umefikia hatua ya kutuua humu ndani. Umemuua mdogo wangu.
Wifi, mimi nimemuua nani? Mimi sijaua mtu.
Oya, huyu hajafa huyu. Mwili wake ni wa moto kabisa mwanangu. Huu msala. Na ni msala mkubwa sana. Wasikia babu. Mimi nachokiona tumkazie huyu atoe namba za Tunge.
Sikia, mimi sijaja hapa kwa ugomvi. Jikoni kuna mtu na huyo mtu amevaa mavazi meupe, anakula chakula chetu kile kizuri kizuri. Kwa hapa tusipokuwa makini tutashinda njaa. Tuweke wadui pembeni, twende tukamchangie atuachie chakula chetu. Yaani huyu waga namuona kila siku, ni tabia zake waga anakuja kula chakula chetu. Kwa hizi ni dharau.
We mjinga nini? Chakula gani humu ndani kuna mzimu? Yaani wewe umekula chakula changu na cha kwako pia umekila, yani umejiunganisha vyakula vyote, alafu unakuja useme humu ndani kuna mzimu. Vinakula chakula huyo mtu ametoka wapi? Nasemaje, chakula changu lazima kipatikane. Wewe fanya mbinu zote chakula changu nipate kula mimi.
Sijaua. Wifi, mimi nimemuua nani? Eh? Mimi sijaua mtu. Sijaua.
Dada, uko sawa? Au machokoro amekufanya kitu chochote kibaya?
Maana ninavyoona kabisa kwa haraka haraka mimi Tunge ndo kafanya haya matukio, kumzimisha huyu pamoja na huyu, namba zake kazipata pateje? Kwa hiyo kwa haraka tu tuipate hiyo namba ya Tunge, tumpigie tujue kwamba anapatikana wapi. Kisha tukifanya hivyo tutajua pa kuanzia kwa huyu pamoja na huyu.
Oya, wewe mdada nisikilize kwa makini. Nitakupasua sasa hivi. Naomba namba za Tunge.
Sasa namba ya Tunge wakati ndo Tunge.
Acha ujinga, acha ujinga, usinichanganye akili wewe binti. Oya, naomba namba za Tunge tumpigie simu sasa hivi.
Toa namba bana. Vipi wewe?
Chapu, toa namba. Oya, namba za Tunge hizi hapa. Nampigia sasa hivi.
Mpigie.
La sivyo nitakutufunyua tufunyua au macho yako hapo niugeuze chapati.
Kumbe mimi ni mjinga eh? Nakuja kukwambia hapa kwa wema, twende tukamchangia aache chakula chetu, unaniambia utanitufunyua tufunyua macho yangu. Na kuona sasa hivi umenisahau, nataka kunizoea. Sasa subiri nikuonyeshe po trailer la India. Tumesikia tunauma eh? Kwa tutaenda au utaendelea kunibishia? Au niendelee kukupa mapigo ya India, nikubadilishie mpaka akolea? Unanitolea mimacho? Tunaenda au hatuendi? Hii kanivimbia.
Huyu binti anataka kumlea. Ngoja nitamuonyesha.
Basi sawa. Chakula tayari mimi nimeshamaliza kuandaa. Twende tukale.
Mbona kama anataka kuchanganyikiwa?
Humu ndani kushaanza kuchangamka. Hivi dada Zuu, unawaelewa kweli hao?
Nashindwa kuelewa.
Lakini usiogope. Kama nilivyokuambia, haya ni mazongaombwe tu, wala hamna ukweli wowote, lakini ipo siku nitafanya kweli. Twende. Twende ndani. Twende.
Vipi babu?
Amekata mwanangu.
Kakata? Hebu mpigie upya.
Halo. Nipo eneo husika. Njoo.
Bila shaka nimefika muda mwafaka.
Kijana, muda wa kufanya kazi yangu umekaribia. Sasa hivi nataka kujua mnakuja kuifanya kazi yangu au la?
Ngolo, hivi unajua mpaka wakati huu nimekaa na yeye lakini bado nakuogopa. Kwa tukio ambalo limetokea pale, unamkata mtu kichwa afu from nowhere hapo anatokea ndani. Ilikuwa kwaje mtu umemkata kichwa afu anatokea upande mwingine? Unajua ilikuwa kama zingombe sasa. Siku ile ukavunja TV afu tena ikarudi nzima. How?
Dada Zuu, dada yangu, nikueleweshe mara ngapi ili unielewe mimi mdogo wako eh? Mimi yani kile kilichofanyika pale hakina ukweli wowote. Mimi si nilikwambia humu ndani nataka niwafanyie watu mazingaombwe ili mpaka watu heshimu. Sasa unavyoanza kunipa lawama, sijui mimi kuna muda sana mimi nashindwa kukuelewa dada yangu. Wewe mjaribu basi kunielewa na maanisha nini? Eh? Yaani ngoja sasa nikwambie. Yaani sijui kuhusu TV iliyopasuka siku ile haina ukweli wowote. Si unaona TV ni nzima mpaka sasa hivi hapa. Haya sawa. Siku ile pale si tulichukua hela sawa ya yule binti, tukaenda nayo kule, tukaila tukarudi. Na kama nilivyokuwa nimekuelekeza kuwa atakuja tu kunifuata, na kweli akaja kunifuata. Na mimi ile hela niliiba kwa makusudi ili huyo binti aje anifuate alafu kiumani. Na kweli kama vile nilijua atanifuata, akanifuata. Lakini kilichotokea pale hakina ukweli wowote. Si unaona yeye mwenyewe alitokea mle ndani.
Ni sawa. Yaani kinachonichanganya zaidi, yupi Esther wa kweli kati ya hao wawili? Kwa sababu uliyemkata kichwa ndio huyo huyo mwenye tukio ambao ulimuibia pesa. Alafu from nowhere kuna huyo mtu, kuna huyo mwingine ametokea ndani. Sasa nashindwa kuelewa kati ya hao wawili nani Esther wa kweli?
Halo. Bila shaka naongea na Tunge. Ndio. We nani? Sawa, sasa ipo hivi. Sisi hapa tuna mgeni wako. So, naomba tuelekeze ni sehemu gani ulipo tukuletee.
Mgeni wangu? Wewe babu nisikilize. Mimi sina mgeni leo. Sasa kama ni mgeni wangu, kwa nini amefikia kwako ameshindwa kufikia kwako? Au hana namba yako?
Kaka, hebu naomba unisikilize. Sema upo sehemu gani tukuletee mgeni wako.
Oh, shida nini mwanangu?
Hichi anakata.
Kakata tena?
We binti, bila shaka unaona kabisa jinsi gani mtu wako anavyotusumbua. Tunampigia simu afu anatukatia simu. Wasikia, hebu mpigie upya tena.
Ngoja nimrudie.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali.
Tushachonga losi. Naona kabisa ametublock kwa sababu inatumika tu.
Madam, kazi yako tunakuja kuifanya, lakini kuna changamoto kidogo. Mpaka sasa wenzangu siwaone, nimepita majumbani kwao, sehemu wanayopenda kwenda, lakini nimewakosa. Kwa hapa niko kwenye mikakati ya kuwatafuta, nikiwapata tu tunakuja kufanya kazi yako.
Sawa, ninahitaji muwai, pia muwe makini sana kwa sababu sihitaji siri zangu zivuje kwa mtu yoyote yule. Kwa maana wewe tayari umeshanitangazia kwamba kuna mtu amekutishia. Na naona dalili za watu kutaka kukwamisha mpango wangu. Sasa basi, ninahitaji umakini wa hali ya juu sana. Nenda kawatafute wenzako na mje muifanye kazi yangu haraka sana.
Sawa.
Yaani yule niliyemkata kichwa, mimi sikumkata, ila alikuwa tu ni mazingaombwe dada. Sasa mimi naanzaje yani kumkata mtu? Kisu pale mimi nilikuwa nimekitoa wapi dadangu? Mimi si nilikuwa na hii mikono, nilikuwa sijashika silaha yoyote mkononi. Huyo mimi mwenyewe kuna muda nakuwa sielewi dada yangu, najikuta tu naona matukio yametokea, lakini huenda tu Mwenyezi Mungu anajibu maombi yangu, kwa sababu mimi nakuwa namuomba kila siku anisaidie kuwafundisha watu wanyooke, wakae kwenye mstari. Lakini mimi ninavyoona yule aliyetoka ndani yule ndo alikuwa ni wa ukweli, sababu huyu alolala hapo chini hata mimi sielewi. Hayo yatakuwa tu ni mazingaombwe. Mwenyezi Mungu labda anaamua kuwafanyia watu ili waweze kuelewa, watu heshimu. Si unajua Mungu huwa anawasaidia waja wake. Kwa hiyo sisi ni waja wa Mungu, anaamua kutusaidia vitu vingine.
Mazingaombwe sawa, lakini sasa mpaka inakuwa too much. Unakumbuka ile siku uliniambia kwamba unataka kufanya mazingaombwe, lakini sasa mazingaombwe yako yamepitiliza. Mimi nikafikiri labda unafanyia tu vituko vya wao wa kuheshimu, lakini sasa sidhani kama kaka akiyasikia haya atalizia na wewe kuendelea kukaa humu ndani. Huoni kama utakuwa umejitengenezea mazingira ya wewe kaka kuja kukufukuza humu ndani?
Bosi, yule mwanamke ambaye ni mpenzi wangu alikuja. Na alivyokuja nilimteka. Sasa nimetumia kila aina njia ya kumhoji, lakini anaonekana hajui kitu chochote. Na wewe uliniambia kuwa yule anajua kila kitu. Nilimzima na nilimwacha mazingira fulani huku nikiwa nimemfunga kamba. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini alikana. Sawa, acha nikamtafute ili nikimpata tuje tumuhoji wote.
We binti, wewe. Tumempigia huyo mpenzi wako, katupokea simu, tulivyomuulizia akatukatia simu na kutublock kabisa.
Sasa basi, bila shaka umejua humu ndani sio kwa Tunge bali ni kwa Amosi. Sasa basi, kwa wema kabisa, kwa wema kabisa, beba begi lako uondoke humu ndani.
Yaani wewe mambo yasiyokuhusu yanakuwasha nini? Wewe unajifanya kielele kwenye mambo ya watu. Nichukue begi niondoke, wewe kama nani? Sana kwambieje? Mimi sichukui begi na hapa siondoki. Nisikilize na wewe nikwambie. Yaani nimetoka ndo naanza kuleta watu wanaanza kunipanda kichwani humu ndani eti niondoke. Siaondoke. Wewe unasubiria nini hapa? Hey, kama unajikuta wewe baba ni mwanaume unayechezea watoto wa watu na unawaacha, kwangu mimi umegonga mwamba kwa taarifa yako. Huyo mwanamke alolala hapo ndio muamshe aondoke. Haijalishi anafanana na mimi, hapa duniani tuko wawili wawili. Muamshe aondoke zake na sio mimi nitoke humu ndani.
Dada Zuu, unajua mimi kufanya hivi sio kwamba eti kaka atakuja achukie labda amue kunifukuza humu ndani. Kaka yeye mwenyewe mimi naamini atafurahi kwa sababu nitakuwa nimemsaidia kazi. Hata yeye mwenyewe alisema anatoka nienda huko nje kwa sababu ya kwenda kufanya kazi maalum. Akirudi humu ndani atakuja awafundishe adabu hawa ambao wanatusumbua humu ndani. Lakini mimi nimevaa majukumu ya kaka ili kumsaidia kuwarekebisha. Huoni kama nitakuwa nimemsaidia kazi? Hilo la kunifukuza mimi sidhani. Hawezi kunifukuza kabisa kakaangu. Mimi naamini kaka atafurahia hiki ambacho atakikuta humu ndani. Yaani mimi naamini kaka akirudi atakuta wake zake wamenyoka na atatupongeza mimi na wewe. Au wewe dada Zuu unaonaje? Mimi naamini kaka atafurahi kabisa. Yaani atafurahi.
Kwa wakati mwingine unaweza ukajiona uko sawa na unafanya vitu ambavyo viko kwenye mstari, lakini ukumbuke kama kaka alitukataza akasema kwamba hii ligi tumwachie yeye mwenyewe, haikupaswa yeye kuingilia. Ni heri tungemsubiria yeye mpaka atakaporudi, atakuja kudili nao yeye mwenyewe, kwa sababu hawa watu wanawajua yeye vizuri zaidi.
Sawa dada. Sawa dada Zuu, nimekuelewa.
Kilichobadilika humu ndani ni hivi tu na kitanda ndo hakipo. Sasa kama umeuza ukaonga wanawake zako huko mtaani, mimi hayo hayanihusu. Mwenye mji baba nimeshaingia na ninahitaji matunzo sasa kuanzia sasa hivi. Wewe unayeniambia mimi niondoke, anza kuondoka wewe. Ndo nimeshasema sasa siondoki leo wala kesho. Niondoke.
Wewe. Oh, Amosi, nisikilize kwa makini ndugu yangu. Huyu dada asipoondoka humu ndani, basi nitaondoka. Nimekuja kukusaidia tu msara. Sasa basi, huu msala umeingia tena. Nitaondoka, afu mtabaki na huyu mtu wako. Zungumza neno babu. Zungumza neno. Oh. Vipi huyu?
Niondoke. Niondoke niende wapi? Hey, sasa kwa taarifa yako mbea wa kijiji, siondoki leo wala kesho. Mimi ndo nimeshafika hapa kwa mume wangu. Cha kukusaidia tu, ukiwa unaondoka, ondoka na huyo mtu hapo. Maana ananitia kichefuchefu, sitaki hata kumuona kwenye macho yangu. Maana ningekuja nikamkuta mume wangu yuko peke yake humu ndani. Sasa hivi tayari ningekuwa nimeshachangamshwa. Unanitia kivuli tu, sikuelewi elewi. Anza kuondoka na uondoke na huyo mwanamke.
We binti, takupiga kero moja ambayo hujapata kupigwa. Nisikilize kwa makini. Huyu mtu sio ndugu yangu. Huyu mtu nimemkuta humu ndani. Kwa hiyo sasa basi kama unang'ang'ania humu ndani, okay sawa. Huyu msala ni wa kwako na huyo Amosi. Mimi nawaachia.
Oya kaa kimya, mtake kunichanganya.
Dada, tumetoka pale umeniaga unaenda kupumzika. Umekataa hata kula. Alafu umenichukua umenileta huku nyuma, unaanza kunikagua. Yaani sikuelewi kabisa, yani sielewi chochote dada. Kwani kuna nini?
Mdogo wangu, nilipokuwa chumbani kwangu, ghafla nilisikia sauti yako ikaniita kwa sauti ya juu sana. Na nilipotoka pale sebuleni nikuta umekatwa kichwa. Na kiwiliwili chako tayari kilikuwa kinaishilizia chini.
Nimekuja kufanya ibada yangu ya kwanza, ambayo ibada hii ni ishara ya ushindi mkubwa sana kwenye maisha yangu. Paka hapa nimeshakamilisha kafara yangu. Hapa kilichobaki kaka yake kuja ili tufanye mazishi na mimi nikamilishe taratibu zangu zote. Ni lazima mimi niwe malikia na sio yule Chaudele. Mimi ni lazima niwe malikia kwa sababu nimeshakamilisha kafara yangu.
Unaogopa eh? Unafanya huku haujiamini, si ndio? Nakuuliza wewe Mwasi, leo nimerudi kwenye maisha yako mara ya tatu, na leo nipo tofauti kabisa, kwa sababu nimeona una kiburi na hutaki kubadilika kwa hiari yako. Sasa basi, una machaguo hayo, ubadilike kwa hiari yako, aidha nitumie nguvu zangu vibaya nikubadilishe na dunia nzima inishangae.
Na nilivyomuuliza yule binti mchawi alikana kabisa kwamba hajakuwa, na nikiangalia pale chini kiwiliwili kilikuwa ni cha kwako mdogo wangu. Lakini mara ghafla uko umetokea wewe pale sebuleni, ikabidi niangalie kile kiwiliwili pale chini, lakini sikukikuta kabisa. Sasa nashindwa kuelewa ni nini kilichokuwa kinaendelea pale.
Yaani dada, huyu binti ni mchawi. Unakumbuka hata juzi alitoka kuvunja TV, ghafla tu ikawa nzima. Na leo pia unaniambia kwamba mimi nimekatwa kichwa. Yaani nahisi umeanza kujionea mwenyewe matukio yote. Ulikuwa uniamini, nahisi sasa umeanza kuniamini. Kwa hiyo sasa hapa dada, cha kufanya, yani bora tutafute tu mbadala wote ule au njia yote ile, huyo binti atoke tu humu ndani. Tukisema tuendelee kumsubiri shemeji dada, huyu binti atatuua humu ndani, mimi nakwambia.
Nimepata wazo mdogo wangu. Inatakiwa tutoke hapa, twende huko nje, tukamtafute mchawi mwenzie, tumlipe pesa, afu tumlete humu ndani aje apambane na huyu mchawi. Yeye anajikuta mwamba, sasa tunamletea mwamba zaidi yake.
Sikiliza Mwasi, unachokifanya achana nacho. Narudia tena, unachokifanya achana nacho, kwa sababu ni kumkosea Mwenyezi Mungu. Sasa basi, nataka ukamrudishe mdogo wako kwenye uhai wake, kwa sababu ninajua una uwezo wa kumrudisha. La sivyo Mwasi, la sivyo nikirudi nitakachokufanya walai utajuta.
Hapana, hapana. Meshaki, nisikilize kwa makini. Haunitishi kwa lolote. Wewe ni mfu. Siku zote utabaki kuwa mfu tu. Huwezi kunifanya kitu chochote. Halafu kingine, nimeshakamilisha taratibu zangu zote. Mimi ni lazima nikalie kiti cha umalikia. Wewe mtu peke yako huwezi kunikwamisha. Sasa acha nikuonyeshe kwamba mimi nina nguvu zaidi yako. Chungu, huu moto unaowaka humu ndani, na uamuru kamteketeze huyu mtu na akawe majivu kabisa.
Etumali kasha. Mungu nisaidie.
101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110,000.
Dada, mbona umeshika shavu? Na hizi vocha mbona si chini ya 100,000?
Umeona hizi vocha zote? Nimetumia ndani ya mwezi mmoja tu kwa ajili ya matumizi ya bando.
Mbona unahangaika kuunga vocha kwa shilingi 1000, shilingi 500 wakati kuna Kasai Majibi anakuunga GB 5 kwa shilingi 7,000 tu, GB 7 kwa shilingi 9,000 tu na GB 10 kwa shilingi 12,000 na kuendelea. Na bando hilo linadumu ndani ya mwezi mmoja na kuendelea. Na ili kupata huduma zake piga namba 0791963338. Unapata bando lako ndani ya dakika 3 tu.
Halo? Kasai Majibi, naomba uniunge GB 10. Jina linakuja nani?
Na kuhakikishia ndani ya dakika 3 tu utapata huduma yetu.
Wow, kashaniunga.
Nilikwambia Kasai Majibi hana mchezo kabisa na pesa yako. Kasai Majibi anaokoa muda, anathamini mtu. Kasai Majibi,
tunaokoa pesa yako.
Moyo.
Umebeba siri,
Moyo.
umebeba maumivu.
Moyo.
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 Siri.
Maumivu.
Husda. Chuki. Moyo.
Usihukumu uso.
Uogope moyo.